Bado tupo kwenye E-News mwanangu, unaitazama nao Tingani. Mimi ni King Smash. Sasa sikiliza. Oya, Uchebe amevujisha siri ya Diamond Platnumz kufunga ndoa. Yeah, amekutana na kamera za E-News, alipoulizwa hilo swali, alionyesha kukiri afu baadaye kama akakimbia hivi. You know man. But nasema ni kitu kizuri, na endapo Diamond Platnumz atafunga ndoa basi anaweza akainspire watu 10 kuingia kwenye ndoa kwa sababu yeye ni kioo cha jamii. Uchebe ananyosha maelezo kupitia E-News kubwa kuliko.
Bwana, juzi kati hapa miongoni mwa vitu ambavyo nilikutana navyo ni yale mamsamaha manini ambayo Baba Levo alikuwa anakuomba wewe ukaposti kabisa kwamba bwana Baba Levo, bwana mimi nimekusamehe. Kuna watu walikuwa wanatamani kujua kwa nini Baba Levo amuombe msamaha Uchebe. Ulimfanya nini wakati Baba Levo tunamjua bwana yeye ni talkative?
I know, unajua kwenye maisha bana, anayekupiga vita basi wewe muombe vitu vizuri, na unapomuona mpe salamu yenye kheri, wala sio ugomvi. Lakini kwenye maisha unachokifanya wewe mtu anakufanyia vibaya, malipo ni hapa hapa duniani, mawili, awe mazuri awe mabaya. Sasa kama mwanadamu akaona kajistukia, labda alienda sehemu nilivyokuwa nasema wakati nipo kule bwana, huyu anakosea, ila sasa hivi nikaona niko na usahihi, ndio maana akaona vile. Kwa hiyo sikupinga, sisi wanadamu na leo na kesho, Baba Levo ni familia yangu WCB, kwa nini vitu vingine nisiende sawa?
Kuna taarifa ambazo tuko tunazipata, ushasema wewe ni familia WCB, kuna taarifa za chini chini bwana zinaenea enea, tunaona posti nini, bwana Simba kaoa, bwana kweli Platnumz Diamond kaoa kweli? Kamuoa nani?
Kuoa ni jambo la kheri, alafu siku zote unajua mtu anasema mambo ya ndoa inabidi uombe Mungu ili yule afanikiwe. Na pia namwombea Mwenyezi Mungu inshallah afanikiwe. Na kama watu wanamwangalia Diamond ni kioo cha jamii, kuna watu wengine nao wanadamu wa tofauti unajua. Ikiwa Diamond anaweza kaoa watu wengine hata 10, 20, unaamini hivyo?
Lakini kwa sasa hivi itosha kusema kwamba ni ukweli, haipingiki kwamba bwana Chibu kaoa.
Sijabahatika kualikwa, nikialikwa mtaona. Ngoja tuangalie itakuwaje, maana mwezi si bado tunao, labda kaoa kimya kimya tutajuaje?
Ukiachana hiyo, kitu nyingine ambayo ameizungumza Uchebe bwana kwenye E-News, anasema kwamba yeye hawezi kubandika bango la Shishi Baby kutaka warudiane kwa sababu anaheshimu ndoa yake na anapenda ndoa ambayo yuko nayo Shishi Baby kwa sasa hivi, na ili kusema afanye kitu kama hicho inabidi hela nyingi ipotee. Kwa hiyo ni upotevu wa pesa kama vile ambavyo Harmonize alifanya kwa Kajala, sivyo eh? Yeye ananyosha maelezo kupitia E-News kubwa kuliko. Yeah man, Uchebe.
Huu ni mwezi wenye kheri na mwezi mtukufu wa Ramadhani inabidi tujizuie kula na kunywa, lakini Mtume sallam anasema si kujizuia tu kula na kunywa, kujizuia kutokumwasi Mwenyezi Mungu. Na pia yote ya yote wanawazuoni wakadokezea kwamba funga ilikuwa bora, mnaochukiana, mnafanya roho mbaya, basi muongee, msalimiane. Huwezi kuwa umefunga halafu na husuda na mtu. Na mimi sina chuki na Shilole, nisiwe muongo, na nampenda, naipenda ndoa yake na ninamwombea sana Mungu inshallah kwa miongoni mwa kufanikiwa. Na nikibahatika kualikwa nakataa vipi sasa kualikwa kwenye iftari, akati iftari jambo la kheri. Huu mwezi wa kheri mimi siangalii baya, naangalia mazuri tu.
Hata iweje.
Ana hata vipi unakataa vipi sasa? Mtu asalamu alaykum wa salam, shida nini? Ama kibaya?
Sasa ndio inaonekana kama ni jambo ambalo haliwezi likatokea. Ndio maana nikasema kwa mfano kuna watu ambao walishaachanaga wanapiga story, lakini kwa upande wa Uchebe labda na Shishi inaonekana kama inawekwa kama inakuwa ni vita kiasi hiko.
Aya, sio vita. Mimi vita, mimi mtoto wa Kiislamu sifanyi mambo ya vita. Mimi mambo hayo siyawezi. Na sijawahi kufikiria kutengeneza uadui kwa sababu naona kesho. Leo sisi wanadamu tupo, kesho hatupo, na maradhi yapo, vifo vipo. Na sasa hivi maisha yamebadilika, ni rahisi mtu kifa kusahau. Na kutengeneza tu familia yako wewe miongoni mwa kukumbuka mambo ya kheri. Kwa siko tayari kutengeneza vita na mtu yoyote. Mimi naishi na kila mtu peace kabisa yani. Simchukii mtu kwenye maisha yangu. Na siko tayari Mungu anipe nafasi ya kuchukiana na watu.
Nikasema labda huenda Uchebe naye akaniambia kweli kwa vitu labda yeye hawezi kufanya na hajawahi kufanya, kuweka mabango yale mahaba, alianza Zamaradi kafanya fulani, kafanya fulani, Harmonize kafanya, kaomba misamaha. Hivi wewe ushakuwa na interest la kuja kufanya vitu kama hivyo, mbandike bibi wako kwa milioni kadhaa barabarani?
Cha kwanza nalikumbukaga Nasibu aliniambiaga tengeneza sana brand yako. Yaani jitengeneze wewe upate hela. Yaani usitengeneze wewe wape hela watu wengine. Si umeelewa? Tulise mfano kwamba eti Uchebe hawezi nikatoka hapa eti nizungumziwe na watu, nitoe hela yangu mfukoni Niweke bango eti pale Manyanya watu wanione. Mara niweke bango la Shilole, siingizi hela, siingizi chochote. Never my life. Sifanyi hicho kitu. Nizungumzie mitandaoni tu ni trend, siingizi hela. Ndio maana Nasibu muangalie Diamond hamna bango lake lote asiingiza hela. Ingiza hela. Inaingiza hela. Inaingiza hela. Alishajitengenezea. Umkuti Diamond eti kakaa tu, Diamond na Zuchu wamekaa tu eti kwenye bango, au ujue ni hela hiyo. Kwa hata mimi pia Mungu ajalie inshallah, ukiona wewe nimekaa juu ya bango, ujue ni hela. Yaani hela imekaa naingiziwa hela. Yaani sio nimekaa kwamba mtu ni mitandaoni nifurahishe watu, mimi mambo siyafanyi. Ni upotofu wa akili.
Okay, bane, kitu kingine ambacho anaendelea kutuchana kupitia E News kubwa kuliko, Uchebe anasema anamsikitikia sana Harmonize, you know man. Na hii ni baada ya kusema kwamba hawezi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kutokana na kuliwaza penzi la Kajala. Tumeona kwenye ma Insta story anaposti mazawadi ya milioni 5, you know, na vitu kibao ambavyo anavifanya kwa ajili ya Kajala. Anasema kwamba hayuko sawa ili mradi tu alipata penzi la bibi, yani arudi tena. Sasa hii anasema sio sawa kwa sababu kuna watu wengi ambao walikuwa wanatamani kuufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na hawapo tena duniani. So ananyosha maelezo kupitia E News kubwa kuliko.
Hivi kweli inawezekana mtu akiwa amefunga akaacha kufunga, labda Ramadhani ikifika akaacha kufunga kwa sababu ya stress za mapenzi?
Huyo atakuwa farata akiruni. Maana farata akiruni mtu ambaye hana akili.
Kwa sababu Harmonize amesema ameshindwa mpaka kufunga kwa sababu ya stress za Kajala, labda yani stress zinamfanya mpaka anashindwa kufunga.
Nimuhusie kitu kimoja, sababu yote ya yote sisi ni wanadamu tu, tulitambue na kul nafsi za'iqatul mauti, kwamba kila nafsi itaonja mauti. Umeona leo watu wanao comment kwa Harmonize, wana comment sehemu yoyote, wana shout out na kuongeza maisha baradha, hamna mtu anayecomment maisha yako. Maisha baradha hamna anayekuja hapa kakati bwana na dhambi zangu mpe Uchebe. Yaani mambo yako ndo hayo hayo. Kwa hiyo naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi yake. Huu mwezi si kila mtu amejaliwa kufika. Kuna wengine hawajajaliwa kufika, walisema nitafunga inshallah, lakini leo wako maisha baradha mawili, wako peponi au jannatu firdaus. Unaelewa? Yaani wapo wanaadhibiwa na hakuna maisha magumu kama maisha baradha. Yaani maisha kaburini ni mazito. Mwenyezi Mungu inshallah atufanyie wepesi makaburi yetu imuone kuwa jannatu firdaus, kwamba namuhusia. Yaani nasikitika sana kwa sababu hajui thamani ya umwezi. Bro, thamani ya umwezi. Mimi navaga hata cheni, Mwenyezi Mungu inshallah nusuru na kunisamehe, ila mimi sivai cheni. Kwa sababu sawa haramu kuvaa mtoto wa kiume cheni, lakini huu mwezi ni mwezi wenye kheri, mwezi wenye kuchuma, wenye amani. Kwa nini sijitafutie maisha yangu baradha? Kwa sababu hamna kuniombea Mungu mimi nikija kufa. Na Mungu alivyokuwa ajabu, mtu akifa leo ni rahisi sana kusahaulika. Akishazikwa tu pale, shughuli yake imeisha. Wewe shalo milionea sasa na mwana mzungumzia. Ndio ujue wanadamu hatuna thamani. Sasa utakuwa huna akili eti mimi stress siwezi kufunga ajili ya mapenzi, au unafanya zinaa mwezi mtukufu wa Ramadhani bado. Bana, Mungu amfanyie wepesi.